Swala maji limeelezwa vizuri, lakini najua Ngudu bado kuna shida, na kwa kuwa Ngudu kuna shida, injinia wa RUWASA uko hapa, njoo njoo, kaa hapa tuambie, waambie wananchi mpango wa maji hapa Ngudu, waambie wananchi hawa.
Tunajenga mradi kutoka sehemu inaitwa Muhalo kuja hapa Ngudu. Kama alivyosema mbunge, tumesha saini mkataba na mkandarasi ambaye tunategemea mradi huu utakamilika ifikapo mwezi wa 7 2026. Kitakachofanyika pale ni kulaza bomba kilomita 25 na maji yatakuja hapa yatahudumia wakazi takriban 32,400, lakini bomba linapopita kule itahudumia pia vijiji 37. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huo ni mkakati, tunahakikisha wanapata maji ya uhakika kutoka kwenye chanzo kile cha Ziwa Victoria. Sasa naomba kuwasilisha.
Haya, waambie pia na pale Malya, inawezekana kuna watu wa Malya hapa hawakuja kwenye mkutano wetu, wako hapa. Injinia, rudia tena ile taarifa ya pale Malya. Karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katika jitihada za serikali kuwapatia wananchi maji ya uhakika kutoka vyanzo vya uhakika, kunajengwa mradi kutoka kule Hungumalwa kuja Malya na anakwenda mpaka Malya mpaka. Ni mradi wa bilioni 20 na mkandarasi kashaanza kazi. Kashalaza mabomba kilomita 13.6 na mradi huu unategemewa kukamilika ifikapo Februari 2026.
Vizuri sana. Kwa nini niwaite mainjinia waseme? Ili mjue yanayoendelea ndani ya serikali, kwamba moja kati ya jitihada kubwa ambazo zinafanywa tena kwa msisitizo wa Chama cha Mapinduzi, kwa msisitizo wa rais wetu Dr. Samia, anataka kuona miradi ya maji inakwenda mpaka vijijini, na ameitaka wizara itumie chanzo cha Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa kuwa ni chanzo cha kupata maji kwenda kwenye vijiji na maeneo mbalimbali ya wananchi. Na tumeanza kutumia teknolojia hiyo, na ndio kwa sababu sasa hivi tuna uhakika tunazungumzia kuwa na miradi mingi, ndio miradi ambayo injinia ameieleza hapa kwamba tunatumia chanzo chetu cha Ziwa Victoria kupeleka maji kule ambako hakuna vyanzo, lakini pia kunafikika. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais ametupa mafungu mengi tu kwenye wizara hii, hata bajeti yake ameiongeza. Malengo ni kupeleka maji mpaka vijijini. Nataka niwaambie wakina mama, kama kuna kipindi ambacho rais wa nchi amesisitiza kwamba anataka kuona wakina mama wanabeba ndoo mkononi, sio kubeba kichwani, ndio kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana akaanzisha kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani. Kubeba ndoo kichwani maana yake unakwenda umbali mrefu. Kumtua ndoo mama kichwani maana yake ubebe mkononi kwa umbali mfupi. Ndio malengo ya sasa, kupeleka maji kwenye umbali mfupi ili huduma ya maji iweze kupatikana. Kwa hiyo hapa makao makuu ya wilaya kunakuja na maji, Malya maji, lakini Hungumalwa maji, na vijiji kadhaa ambazo vinapitiwa na miradi hii kutakuwa na maji. Kwa hiyo swala la maji, wananchi muwe na amani kabisa. Nataka niwahakikishie kwamba eneo hilo tumelidhibiti.